Mbili ni kwamba mwanafunzi wa shule ya upili ya Chemase aliyefariki katika hali tatanishi kufuatia madai kwamba aliadhibiwa alipopatikana akiiba mitihani pale shuleni ameweza kulazwa nyumbani pao eneo la Chepkemel ni kaunti jirani ya Nandi, huku familia inasema inaendelea kusubiri matokeo ya ripoti ya upasuaji ili kuweza kubaini chanzo cha kifo cha mtoto huyo. Hii hapa sasa taarifa yake Gabriel Kudaka.
Ni safari ya mwisho ya mwenda zake Kelvin Kiptanui nyumbani kwao Chepkemel, kaunti ya Nandi, ambapo jamaa na marafiki walikusanyika kumpa mkono wa buriani. Hata hivyo, familia na viongozi waliokuwepo wanalilia haki kutokana na utata uliokumba kifo chake.
Tuliamua kushika Kelvin kwa sababu hata tuliona hapo ukweli hakuna hapo. Tukaamua hata tukifanya nini, still Kelvin amekufa.
Autopsy imechukuliwa upande ya Nairobi for further postmortem. We hope that we're going actually to find the right results.
Huku mwili wa mwenda zake Kelvin Kiptanui unapozikwa, familia inatarajia kwamba itapata ripoti ya upasuaji ili kubaini chanzo cha kifo chake.
Mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia.
Hata hivyo, wengine wanaonekana kutilia shaka matokeo ya ripoti inayosubiriwa.
Tungependa kabla vile huyu mtoto ameletwa hapa, huyu ule mwenye alitenda hiki kitendo akuwa ameshikwa, ako ndani, ambapo kila kitu ikifanyika lazima huyo jamaa akuwa ako ndani. Mbona tunashika mtoto na hatuoni haki, na tunatarajia hii haki ya serikali itutendee haki.
Maafisa wa DCI pamoja na bodi ya shule ya Chemase wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo.
As a school, tomorrow we shall have a meeting of the board where the teachers will be summoned to appear before the board and answer to the charges of corporal punishment.
Shule ya Chemase ilifungwa wiki 2 zilizopita ili kuzuia vurugu kufuatia kifo cha Kelvin. Gabriel Kudaka, NTV, kaunti ya Nandi.